Naam, karibu mtazamaji katika sehemu ya pili ya taarifa za KTN leo. Na sasa tukielekea Nyeri ni kwamba familia moja inadai haki baada ya kutimuliwa kwenye shamba lao la ekari 6 baada ya kulazimishwa kuhama shamba lao. George Wachira alipoteza shamba baada ya kuhusika katika vita na rafiki yake wa siku nyingi Joe Ruthuthi mwezi wa Machi mwaka 1982. Mahakama iliamuru amfidie aliyemshtaki. Wachira sasa anaishi pembeni mwa barabara japo ana imani kwamba siku moja haki itatendeka na atarejeshewa shamba lake. Clement Masombo na maelezo zaidi.
Jumatano tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2022, Wachira na jamaa zake walijumuika katika kijiji cha Maragema, eneo bunge la Kieni, kilomita chache tu kutoka msitu wa Tagwa, kwa hafla ya mazishi ya mkewe Mama Helen Wamuyu. Wachira anadai kuwa kifo cha mkewe kilitokana na mshtuko aliopata baada ya familia yake kufurushwa shambani mwao miaka 15 iliyopita.
Mimi nimefuatana hiyo maneno mpaka nikafikia kuzika bibi yangu katika mahali hapana iko boma, nikiwa na boma yangu ancestral land ile nilipewa na baba yangu na watoto wangu na kila mtu wangu. Sasa nauliza serikali yetu ione huruma.
George Wachira Kirera aliishi maisha mazuri miaka ya mbeleni hadi mwezi Machi mwaka 1982 alipojikuta vitani na rafiki wake wa karibu enzi zake Joe Ruthuthi wakiwa kwenye maeneo ya burudani eneo la Kiamariga. Wachira wakati huo alikuwa na umri wa miaka kama 35 hivi. Ruthuthi alimshtaki Wachira kwa kosa la kumpiga na kumjeruhi. Alipatikana na makosa na kuhukumiwa kifungo cha miezi 20 gerezani pamoja na viboko vitatu.
Kufuatana na hayo, mimi nikasukumwa jela, nikachapwa viboko bila apili yangu kurudishiwa.
We started this case 40 years ago, 1982. The whole case started because of a disagreement between him and Joel Maina Ruthuthi over a bottle of beer, which has costed me the loss of my sister.
Ila Ruthuthi hakukoma hapo, alirejea tena mahakamani na kudai fidia kutoka kwa Wachira, akisema alipata hasara kubwa kutokana na matibabu aliyopata baada ya kupigwa na Wachira. Alidai fidia shilingi 102,000, ombi ambalo lilikubaliwa na mahakama. Miaka 12 baadaye, Wachira hakuwa na uwezo wa kulipa fidia ile alivyoamrishwa na mahakama. Ruthuthi alirudi tena mahakamani akitaka kipande cha ardhi cha Wachira kiuzwe ili alipwe fidia yake. Ombi lake kwa mara nyingine lilikubaliwa. Shamba la Wachira lenye ukubwa wa ekari 6 likauzwa, huku mlalamishi akigeuka kuwa mnunuzi wa shamba lenyewe. Tangu hapo, Wachira na familia yake wamesalia kuishi kwenye vibanda hivi vilivyo pembeni mwa barabara kutoka ikulu ndogo ya Sagana kuelekea mji wa Karatina.
Miaka ingine hiyo ingine 40 years kuchapwa viboko. Sasa mi nalala pale barabarani, tabu, maisha ya kukaa na wasiwasi, isipokuwa ni Mungu napenda mimi, kwani ningekuwa pale.
The land is 6.2 acres. The value of that land currently is over 5 million. But that land was sold because of a debt of 240,000. It defeats logic. How can you lose a land of 6 acres, 6.2 acres, because of 240,000?
Ombi letu kwa serikali ni tufuatiwe hili shamba letu, kwa sababu kama lingekuwa watoto wetu wangekuwa wanatesekea town, kwa town baribari, tukiwa tuna struggle huko na watoto na tungekuwa huko.
Vibanda hivi vilivyo pembeni mwa barabara ndivyo vimemsitiri Wachira pamoja na familia yake kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Lakini nyuma tu ya vibanda vyenyewe kuna shamba ekari 6 lililokuwa lake Wachira. Wachira alipoteza shamba lake baada ya kuhusika kwenye vita na rafiki yake mmoja yapata miaka 40 iliyopita. Hata hivyo, angali natumaini kwamba siku moja haki itatendeka na atarejeshewa shamba lake. Clement Masombo, KTN News, kijiji cha Ngorano, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji.